KBC channel is going viral and inawaka sana. So admin wa KBC channel ame DM akasema, "Wakubwa, hakuna mahali mnaenda." Like after watching kusupport KBC wakati wa CHAN, like people are tuning in KBC, like anasema, "Wakubwa, kuna pahali mtaenda, like vile kwa mna watch, mbaki hivi vile kwa mna watch." So it is going so viral. KBC huwa akona majibu ya kujibu mafan vibaya sana. Like huwa admin anafaa apandishwe mshahara, aongezwe mshahara, anajua to react with, yeah, pleading to Kenya to continue stay in tune after end of CHAN 2024. Was to
Welcome all to the Real Me Podcast. Subscribe, ring the bell.
Yeah. Yo, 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 wagwan wadau, wagwan now, wadau, wadau, watu wa Real Me Podcast. Love must respect, mazee. Lazima ukuwe na respect, lazima ukuwe na love, na you show love to each other, mazee. Huwezi jua utaenda wapi. So the fan of Real Podcast, thank you for support. Mnanionyesha hapo YouTube, mazee. You like, you subscribe, you share kila kitu. Na ungoje tunawapa the real story trending in Kenya, hapa Kenya, wadau. So without wasting time, kuna story ambazo zimenifikia sai sai. Lazima tuzipitie pitie haraka haraka. Ya kwanza ambayo ina trend vibaya, KBC channel inawaka. KBC channel is going viral and inawaka sana. So admin wa KBC channel ame DM akasema, "Wakubwa, hakuna mahali mnaenda." Like after watching kusupport KBC wakati wa CHAN, like people are tuning in KBC, like anasema, "Wakubwa, kuna pahali mtaenda, like vile kwa mna watch, mbaki hivi vile kwa mna watch." So it is going so viral. KBC huwa akona majibu ya kujibu mafan vibaya sana. Like huwa admin anafaa apandishwe mshahara, aongezwe mshahara, anajua to react with, yeah, pleading to Kenya to continue stay in tune after end of CHAN 2024. Was to like KBC management ya KBC inanibamba sana. So those trending story ambazo zinaenda mbaya sana. So we don't get, bado tunarudi kwa Bahati. Bahati anasumbua tu hapa hivi. Anasema ati sitaki kelele, tafuta pesa vijana. Bahati after showing his new apartment ambayo anajenga. So he's trying to prove like yeye ako na pesa. Like yeye ako na pesa, hakuna mtu atamwambia kitu. He's proving that yeye ako na pesa. Ulishindwa kulipa 1 million. Why you proving yourself that you want like uko na do? No. Hata ukionyesha mali zako zote sijui nini. So these are within Bahati and Diana, they are saying that they are going to celebrate the anniversary. Mimi hata nashangaa kina Bahati sana. They are going to celebrate the anniversary yao, the ninth anniversary on 20th October. Like wako na pesa, like they like just clout chasing. I dislike, like mimi napenda mtu afanye real. Like kama una sema tu ufanye kitu real, tukujue tu unafanya something real. We appreciate kitu ambacho unafanya. So within that, like amesema hataki kelele, like yeah, kila mtu afuate na maisha yake. Like ana prove like that he's the richest man in Kenya. I don't know what is going on. So hiyo ndo story ambayo inanivunja tu, inafanya inanivunja moyo. So within that, yeah, kuna ina mazee ni moto. There's a transition Zuchu aliperform juzi. Aliperform juzi kwa final of CHAN. So the Kenyans, when Zuchu alikuwa na perform, imagine ilikuwa naimba the national anthem. Like ilikuwa na mbu vibaya sana. Like alikuwa anamuuliza, "Who is Amanda?" Like he was singing that song and Kenya ilikuwa wanaongea, wanaimba the national anthem. Imagine mazina, they were so loud mpaka wanamaliza hizo speaker nguvu. Like Kenya, they were singing the national anthem. That was a very, very, very good support. Like wakasema sisi tuko na msanii wetu Simple Boy. Tuko na msanii wetu, you let her perform. Like Zuchu sijui alsay yako aje, like he's going through a low depression. Like anajua Wakenya kukataa wamekukataa. Na tangu kukubali si rahisi. So the Kenya going like wanafanya vitu zinafanyika vibaya sana. So within that, Eliud Kipchoge aran mbio yake in the 13 first. Yeah, and atasema ali Alifinish wa tisa in Australia, but he said that he was not proving anything. He was proving unity. Like yeye hakutaka kushinda. Like Lynch Kipchoge yeye amekula do zake, so haina haja ajionyeshe sijui nini. Yeye kwa ameenda ku bring unity in different countries, so kumbe mbio ni real. So under that ya kama unajua pastor anaitwa Pastor Robert mwenye anakuanga anatoanga ma speech nini, advice nini, like amesema I'm ready to marry, I'm not dying single, I'm getting married very soon. Na wewe unapenda ma advice na utaki that's why yani ukisikia msee anapenda ma advice, unadhani msee yani like anajua kitu anafanya, like ana acknowledge, anapenda what is right, like kwani wewe ni Mungu? Are you an angel? Tunajua what is right was not wrong. Hakuna kitu kama hiyo. So within that, like people are going crazy. There's this a breakup that is going through Community 254. Like these are fans wanna react how things are going, like wanasema it is clout chasing, wanasema mafans walijua watu what make, like tena wakasema tena hii social media inapeanga couples very challenges, wanawapea excitement nini, wanaachananga tu. So mi hata sielewi sasa, yani commentator 254 sijui, like that was a love couple, wanaachanaje tu hivyo hivyo. That story that's going through love couple hapo social media, go and check out. Hiyo sitaongelea sana because I'm not in love so much. So mko ready watu wa iPhone, mko ready kweli? Apple set to launch iPhone 17 this month, September 17. Watu wa iPhone mko wapi? Sisi watu wa Android acha tutulie, tunangoja tu simu za latest tunazichukua chukua pa pa pa. Ni watu wa iPhone, nasikia iPhone 17 ina launch this month 17. So guys, tune in, mwenda mnunue, sijui itakuwa do ngapi. I don't know the range, like it will be just like I think siwezi jua the range of the man will be cost of iPhone 17, but hiyo ndio itakuwa. So there's a I don't know, a blogger for Tanzania amesema, anajitanga nani, anajitanga nani, anajitanga nani, Mwijaku. Mwijaku defends Sukari after Kenya Buha asking Amanda ni nani. Like hiyo nishatoka kuongea, like Mwijaku anakuanga tu hiyo sasa ni Mwijaku ni kama ni nani, ni kama anaenda anatetea sijui mabloggers Martin huko, like yeye ana mdomo sana. Huyu msee akuje Kenya tutamfunza tu pia. Akuje Kenya tumuonyeshe. Hiyo story ya Aisha sasa imelala chini kidogo, imetulia tulia. Like hajui kitu tutamfanyia huyu jamaa. Like ame defense nini. Watu wangu wa forex, watu wangu wa forex wa Real Me Podcast, this is going viral. Like there's a lady called Gloria, unamjua huyu Gloria? Ni Toza na Toza. Gloria huyu anakuanga ni mdemu ambaye amejibleach. I think mshamuona hapo TikTok, viral TikTok zake, anaongea kwa sauti kingine kadogo sijui nini. Aliposiwa, alionekana akikuwa kwa gari ya Kenya Prince having their thing after two were spotted crashing together in his Audi. Watu kuna Audi. Sisi tunaongea ongea. People having Audi. What are we talking? So ati mafano wanasema tu watu wako pamoja sijui nini. Yaani kwani mkiona watu wakipanda gari yake na maisha wana they having thing together. Mafano machange hizo zijua there's a business nini or the kuna vitu kama hizo in short. So under that forex, like kuna Nyazid ame acknowledge anaanza kulipa pesa ya Madola Mapesa, the forex guy, after kumkopa loan yake ya mama kulipa, so amelipa 2.5 million, balance ni 500K. Like he's doing that. Azida peer pressure ilimfanya akaanza kukopa pesa ya watu wa forex na sahii analipa. Azidi mtoto wetu Mluya bana zidi, yani peer pressure ni mbaya sana social media, so anapea the under that Madola Mapesa, he was in a funeral like last month ago. Then msee akasimama tu akasema ati hii pesa yako hatutaki, unakuja kwa matanga, pesa yako ni Illuminati. Like Madola was so hungry, Madola Pesa was so hungry, aliamka akaongea sana. Go and check that clip on TikTok account yake utaiona hapo hivyo.
So as that, yeah, final thing, like fans are saying that Mauzo started missing Vera Sidika after seeing his new Rangerover. Like Mauzo ameanza kumiss Vera Sidika after ameona Rangerover yake mpya. Hey, no mazee. So after seeing Rangerover ya Mauzo amesema, mafans wanasema, si Mauzo amesema, mafans wanasema Mauzo after seeing the latest Rangerover ya Vera Sidika is starting missing, akaanza kumiss vibaya sana. Hey, unaona, akaanza kumiss vibaya sana, asema oh, mafans wanasema no, they are starting missing, missing, missing. So under that, good news is going like furthermore na girlfriend na lover wake, girlfriend wake Nyambu Princess welcome their first born together child. So those are trending stories that are going through. Hizo ndio ambaye nimepata updates, so narusha rushia. Yo, this is episode 13, so I'll be dropping soon. So tune in na msikie hii vile tatu trending story chap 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 chap. So sina kitu ya kuongea, like those three stories, like go and like, share and subscribe guys. Nawapenda sana kama lollipop. Kama samaki na chipo. Wagwan, peace out manze, cut it off. The Real Me podcast to the world. So very soon we'll be starting our Real Me podcast. So I'm doing the same story because my two guys are not around. So I'll be just doing training story, but when they come back, we'll be back on the Real Me podcast talking what is life experience. So guys, I love you, support ambayo siwezi kosa kwa post juu my guys are not out, they're not here, so I'll be just uploading every time. So guys, tune in. I love you so much. Yeah,